Amekatala wapi? Hivi vye Mo akimbie timu leo hii Simba ingekuwa kila safari inatumia ndege. Mo akimbie timu Simba ingekuwa inakamata ushindi kila mechi. Mo akimbie timu Inonga angia mkataba wa mwaka 3. Elewa, Inonga ni mchezaji wa timu ya taifa ya Kongo, Leopard. Inonga iko Leopard. Sasa mchezaji ya Leopard hapa Tanzania tozana ba Kongole ebele. Wa Kongo wako mengi sana. Lakini anayechezea timu ya taifa ni mtu huyu. Huyu. Tena first 11. Yuko huyu Inonga. Nani mwingine? Mtu gani ingine anachezea timu ya taifa wa Kongo?
Wenzio walishacheza kina Bangala.
Walicheza lini Master Nanga? Mwenye zamani. Tokolo balelo tunaongelea juu ya leo. Mwenye zamani tunaongelea juu ya leo.
Nasikia mmempa mkataba Inonga baada ya watu kumzungukia nao wakiwa wanataka kumngoa pale.
Ehe, ndio uone ubavu. Watu wanamzungukia, wamekuwa na hela wao wanataka kumupa, lakini tukaona si tuna hela mengi zaidi. Inonga wataka shilingi ngapi? Problem za nini? Eza mbongo yaka. Bato ba pesa yeye. Sio mtu unasikia mchezaji wenu anazungukia hata watumii nguvu. Yusuf hajatumia nguvu juu ya Faisal. Matajiri ambao wanataka kumchukua Faisal hawajatumia nguvu. Kidogo watu walichungulia mshahara, wakachungulia wakaona huyu mtu analipa milioni 4. 4. Ina maana leo hii Faisal ukitaka umwambie kwamba, ukimwambia Fei bwana kuna simu toleo mpya imetoka inauzwa milioni 4,800,000, hawezi nunua. Anatolea wapi? Anatolea wapi wewe?
Si anafika milioni 4 hapo anamaliza laki nane.
Nani atafanya biashara wa hivyo? Simu mpya Master Nanga, toleo mpya. Labda mwenye mkononi kwa mtu. Hawezi kamatana nayo. Hawezani nayo Master Nanga. Sasa watu wakakutana na ine, wakaona mbona hela ndogo sana hii. Hela tena hii, watu wenyewe walishangaa. Yule ni mchezaji mkubwa hata timu ya taifa ya Tanzania. Mchezaji mkubwa ila alikuwa analipwa nauli. Yaani Fei Yanga ni kama alikuwa anajitolea. Umeona Inonga kuna watu walikuwa wanamtaka mpaka Ulaya. Mpaka Ulaya walikuwa wanamtaka Inonga. Ila Simba tumeonyesha musuli, ndo timu kubwa iko vile. Tumemupa mkataba wa mwaka 3. Mwaka 3. Hivi tunaongea leo. Mwaka 3 Inonga. Huo ndo ubavu. Sio mtu unalia, unalia. Sasa kila mwananga ukikutana naye anajua sheria. Sasa ndo nikaelewa ile msemo watu walikuwa wanaongea hivi, siwezi ongea bila mwanasheria yangu. Nikasema Tanzania ino wanasheria wengi. Kumbe walikuwa wanamaanisha washabiki za Yanga. Kila mwana Yanga hii ndio muda wao, kila mtu anatoa ufafanuzi ya mkataba. Au ndugu yangu Faisal unaongeleaje? Alikosea.
Faisal kwa mshahara anaolipa hajakosea.
Unaona? Anaanza kutolea ufafanuzi wake. Hajasomea sheria.
Anaanza
Anaanza mkataba unaongea hivi kwa sheria mkataba. Master, mtu hata kuajiriwa hajawahi. Kila mwana Yanga sasa kukutana naye wamekosa mahakama tu. Ila kila mtu mwanasheria. Tuliona kwanza ile kipindi ya walianzia kipindi ya mtu gani? Bernard Morrison. Kila mtu alikuwa mwanasheria. Kila mtu imerudi tena. Elimu ya sheria. Tuko kwenye wiki ya elimu ya sheria Tanzania ikiongozwa na wananchi, wana Yanga, bana utopolo, kila mtu mwanasheria. Wamekosa mahakama tu. Mkae mwenye ndani pale. Na wadedicate wimbo wa Koffi Olomide inaitwa Lua, watu ya Yanga.
Manake
Lua ni mnaita ni ndio hiyo sheria. Musikilize mule. Nyie si watu wa sheria. Kila mtu anakwambia. Alafu sasa kila mtu anakwambia kwamba Fei anakosea kwa mujibu wa sheria ipi?
Fatane na mpira. Acheni mambo vitu amujuani nayo. Hamuna viongozi ambao wanajua sheria. Wewe utaijulia wapi sheria? Mkataba inaeleza kabisa pale. Eti wana sheria mnasemaje? Mtu atakuwa tayari kuvunja mkataba, anatoa ada wa mwisho milioni 100 na mshahara ya mwezi 3. Sasa mshahara ya mwezi 3 milioni 12 master nanga. Leo hii hata hii gari ile pale bila milioni 21 ukamatani naye. Ina maana Fei gari anaweza kununua kwa hela wake. Si hata sema kitu gani. Sasa abaki kushangala tu.
Sawa bwana MCPT, maliza neno moja kwa mashabiki wenzako wa Simba tuweze kufunga.
Watu ya Simba niseme tu kwamba sisi tunao timu ambayo inajielewa, inao viongozi wanajielewa, timu ambayo tozana mbongo ebele. Wanasemaga kwamba kila kitu inakuwa wazi, wote mnaona, kila mtu aneona. Wanaosema wanahera, kumbe wanalipa wachezaji wao ila ya matunda, wanalipa wachezaji wao ila wa machinga. Ukienda pale mwenye Karume, elewa kwamba yani wale wa machinga Karume hawana tofauti na wachezaji ya Yanga kimalipo. Tuendelee kusupport timu wetu, tunao timu kizuri inayolipwa kizuri, hamna stress wa hela. Mtu pale Simba akiwa na stress ni kwa sababu labda anakosa namba, sio hela. Bas. Au kuna muda anakuwa na stress, anatamani maisha ya shida. Shakutana na huyo mtu. Kuna mtu matajiri, kuna muda huwa wanatamani maisha ya shida, wajue iko namna gani. Aishi ile maisha ya shida. La vie approuvée. Sasa ndio stress ambayo tuko nayo. Watu wana yani master nanga wachezaji wa Simba wenyewe juzi walikuwa wamekala, sikia, baada ya ile issue ya Faisal walikala wote, wakawa walishindwa mpaka kula. Wachezaji wa Simba walikuwa wanashangala, waliumia, wakasema hivi, sawa ni timu pinzani, ila sisi kama wachezaji, yule ni mchezaji mwenzetu, hivi kweli Fei ni wa kulipwa milioni 4? Sasa hapa Master Nang'aa ndio nakuya kugundua kitu moya, ni ngumu mchezaji kutoka Simba kuna kukamatana na Yanga, ngumu. Ila ni wepesi mchezaji kutoka Yanga kuya Simba, sababu ni kila mchezaji ya Yanga ni ndoto yake kucheza Simba, klabu kubwa ila mengi. Sasa mtu ushaona mtu anatoa anakala gorofani afu anataka kukala leo chini, alale nje. Sasa sio alale nje. Wachezaji kweli wa kulazwa hostel Avic kule. Kule ni hostel Master Nanga. Ile Avic Town ina tofauti gani na Mabibo hostel? Tuongee tu ile ukweli. Mabibo mwenye hostel tunapitana nayo pale. Ina tofauti gani? Sasa wachezaji leo hii kweli kuwapeleka chuo, wachezaji kuwalaza boarding, afu useme una hela. Una watu wanalala mbweni huku. Akichungulia anaona tu mawaziri wanarudi mwenye nyumbani yao. Akichungulia tu akiangalia kizuri matajiri wakubwa. Sasa kule ukikala vibaya mara unasikia wanakijiji wanaua chatu. Kaa vizuri panao majangili. Kitu gani wavuvi wanatoka kuvua samaki? Ndio watu wanakala kule. Ndio one tofauti wa Simba na Yanga. Kila mtu tujivunie watu ya Simba kupatana na timu yetu, tujivunie tunapendana na timu kizuri kuliko timu wowote ule Tanzania. Messi.
Messi amemaliza hivyo MCPT, niseme asante kwa timu yako. Mimi naitwa Ali, tukutane wakati mwingine, endelea kutufuatilia.